Ni tukio la kustajabisha ambalo limetokea leo katika mtaa wa Nyamimbi, kata ya Somanda, halmashauri ya mji wa Bariadi, mkoani Simiyu. Ni mwili wa mwanamke kukutwa ukiwa umefukiwa kwenye shimo. Mwili huo umegunduliwa na mafundi ujenzi ambao walikuwa wakichimba msingi wa nyumba kwa ajili ya kuanza ujenzi.
Tumechimba hiyo Jumamosi, Jumapili tukachimba tena tukumaliza. Leo asubuhi saa 12 tumefika hapa, tukaanza kuchimba, tumechimba tukafikia stage kama kumalizia malizia fulani kwenye kona tu, basi ndo tulibakiza hapo, tukachimba chimba kidogo, tukakutana na hiyo hali, tukakutana na tuseme mwili wa mtu au fuvu.
Sasa kukutana na hiyo fuvu la mtu, tukaambizana vipi, tukaamua kuwatafuta fundi, akampigia fundi, fundi akampigia tajiri yake, wakafika hapa ndo akamta mwenyekiti, mwenyekiti akaja akatafuta kamanda, akaenda kumkamata yule alikuwa amejenga hapa, kwenda kumkamata kule, akafika hapo amemhoji.
Kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa kata, eneo hilo lilikuwa mali ya Juma Peter ambaye alikuwa ni mkazi wa eneo hilo, ambaye alijenga nyumba ya tope na aliishi hapo pamoja na mke wake aliyeitwa Suzana. Imeelezwa kuwa baadaye Juma aliuza eneo hilo hivi karibuni na alimuuzia mmoja wa wananchi wa mtaa huo ambaye alikuwa anataka kuanza ujenzi kwenye eneo hilo. Hata hivyo, Juma baada ya kuuza eneo hilo alihamia eneo jingine. Eneo ambalo mwili umekutwa imeelezwa kuwa ndipo kilipokuwa chumba cha Juma na mke wake wakati wakiishi eneo hilo.
Nilipojiridhisha nikampigia mtendaji wa kata, polisi kata, na wote walifika, na tuliondoka na sungusungu kwenda kumkamata huyu aliyekuwa anadhaniwa ni mtuhumiwa aliyekuwa anaishi hapa, Bwana Juma Peter. Tulifika kwake kule tukiwa na kamanda wa mtaa, tukamkamata tukamleta, na baadaye sasa waliendelea na mahojiano na polisi, na polisi wakawa wameshafika.
Tulivyomuita tukamuuliza kwamba mke wake ambaye alikuwa anaishi naye, maana alikuwa anaishi na wanawake tofauti tofauti. Tukamuuliza kuna mke wake mmoja aitwa Suzana ambaye haonekani. Tukamuuliza Suzana yuko wapi? Tulipomuuliza akasema kwamba hajui alipo, alikosana. Lakini tulivyoendelea kumbana kwa maswali mengi akakiri kwamba ni mke wake ambaye alifariki akamzika ndani ya nyumba yake ambayo anaishi.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya waliofika eneo la tukio wakati mabaki ya mwili yakifukuliwa, wameeleza kuwa mwili huo ulikuwa na muda wa zaidi ya mwaka mmoja toka umezikwa kwenye eneo hilo.
Baada ya kufika na kuona mwili huo, inaonekana ni mwanamke ambaye ana zaidi ya mwaka mmoja akiwa amezikwa katika ardhi hii. Mwili tayari ulikuwa umeshakauka, kwa maana kwamba kulingana na ardhi ambayo alikuwa amewekwa, kwa hiyo ilikuwa inaruhusu kabisa kuweza kuhakikisha kwamba mwili uko katika mazingira mazuri.
Afisa tarafa ya Ntuzu, Rashid Zongo, akaeleza hatua serikali itakazochukua dhidi ya muhusika wa tukio hilo.
Ule mwili umechukuliwa na polisi, umepelekwa kwanza, umepelekwa hospitali kwa uchunguzi zaidi, kisha yule ambaye anatuhumiwa kufukia huyo marehemu amekamatwa na polisi. Kwa hiyo tunatarajia taarifa nzuri kabisa za kiuchunguzi kupitia jeshi la polisi zitatoa nini kimetokea zaidi. Kwa hiyo sisi kama hapa wananchi na waomba wasiwe na taharuki kubwa, tutapata taarifa kamili kutoka kwa jeshi la polisi nini kinaendelea.
Wananchi wakaeleza kusikitishwa na tukio hilo.
Kwa kweli imenigusa, wanaume wenzangu tunavyofanya sio vizuri. Hata kama mwanamke amekuchoka, basi hebu jaribu kumrudisha kwenu kwao, ili kusudi akaweze kuendelea na maisha mengine, uweze kuishi na wewe kwa kujichunguza kuna nini ambacho kilichokufanya mpaka kuachana huyu mwanamke. Lakini kufikia kitendo cha kufanya kitendo kama hiki kwa mwanamke aliyekuwa anakupikia, anakutendea kila jambo, kwa kweli ni jambo ambalo la kinyama.
Hili tukio kwa kweli linasikitisha sana katika wanawake. Kwanza wametutendea unyama wanaume, yaani nawasihi wanawake wenzangu tuwachunguze hawa mabwana. Yaani hili neno linanitia simanzi kabisa, sijafurahia wala sijapenda. Yaani katika ili tendo alilofanyiwa mwenzangu sijafurahia, yaani kitendo alichofanyiwa. Naomba wanawake wenzangu, wanaume tunaoishi nao, naomba tuwaangalie kwa kina kabisa. Kwanza mimi linanifanya hadi naogopa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.